Mr. President, wacha kutudanganya that unataka kujenga Kenya ikae Singapore. Wewe juzi umeita walimu State House ukawalipa 10,000 10,000 10,000, but Nyamira watoto wanasoma kwa klasi ambazo zinakaa ujinga kabisa. Iwapo kuna mtu ambaye ameona news ya Citizen TV na kuna ng'ombe bado inasema two term, huo mtu ni mwizi, huo mtu ni abductor, huo mtu ni muuaji, kama mtu mwenye ana support. Na mimi ndio nimesema akitaka kunishika kuja nishike na siogopi, nitamwambia ukweli. Singapore haikujengwa kwa kubribe watu. Singapore ilijengwa na policies ambazo zilikuwa zina work. Wewe unataka kujenga Kenya ikae Singapore na kuita watu State House kwa bribe, una bribe walimu, una bribe walimu 10,000 10,000 na Nyamira kuna classes, watoto wanasoma nje, alafu naambia watu ati nye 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 ukapo na katu kengine kako na sauti kama mama kanaambianga watu ni fire si fire, ni moto si fire. Ndakuta nande kanduka kano nienda kwa ikhofi kakweliya.
William Ruto, tena umeanza ile kipindi ya 2022, eti story ya Singapore, Kenya ibadilike ikuwe kama Singapore. Eti sasa umeacha ile mjadala ilikuwa 2022 ya Hustlers versus Dynasty, ukasema utabadilisha maisha ya mama mboga, vijana ya bodaboda, ukasema mtu ya kinyozi, ukasema wale watu wengi wako kwa bottom of the pyramid, wako kwa mashida, utabadilisha. Tumesubiri, huu ni mwaka tunaelekea wa nne, tuende uchaguzi. Kabla uimplement hiyo yenye ulikuwa umeahidi wa Kenya, umeanza story ya Singapore. Kenya ni, nataka munisikize sana kwa makini. Najua mimi Mungu amenipatiwa kibali ya kuona siasa with a third eye. Politics is a game of psychology. Ruto has discovered he has not implemented what he promised the people of Kenya. Hataki kusikia mtu aongee mambo ya bodaboda, mama mboga, mtu wa kinyozi, yule wa jua kali. Hataki kusikia hiyo lugha sababu he knows he has not done what he promised them. Amefunika hiyo, amekuja na mjadala ya Singapore. Ruto, hata kama Wakenya ni mafala na waelewi, na wewe unajua kucheza hiyo siasa, hiyo tumeionea itini, tunakuonea mbali sana. It is not possible when the country cannot handle matters to do with the capitation, cannot talk about SHA. People are dying in hospitals because the insurance ya SHA is not working. Alafu we start talking or debating about Singapore. When a country, corruption is the talk of the day 24/7, yet we talk that Kenya should be the Singapore way. It's not possible. Acha nikwambie, watu wengi wamesoma hapa nje, ni ila hawajapata kazi. Hiyo nakwambia Ruto, ukweli wa maneno. Hii game umekuja nayo hapa, ndio nataka kukuambia Wakenya waweze kukaa rada. Hii ni lugha Ruto anaongea maneno tamtamu kwa yule mtu anataka kusikiza ile kitu anataka watu waelewe, eti niko na mpango wa kubadilisha Kenya. Hakuna story ya Singapore wa Kenya eti tukae kama Malaysia. That is a theory, those are stories za Abunuwasi na vitu zingine. The moment Ruto will be re-elected to power after an election, na kuambia hakuna hata kuongea, mtaongea story ya Singapore hapa. Hii Singapore is a scheme, is a strategy again ya kuwaingiza box ahead of 2027. Mkichaguana Ruto tena itakuwa ni story na hadithi za Abunuwasi mtaanza kuzungumzia hapa. So story ya Singapore is a political thing, can't hold. Na nimeongea hapa tena, watu mtaanza kusema ni siasa nimeanza kuleta hapa. Hakuna siasa, nawaambia ukweli wa mambo. You can't sell public assets targeting to change the country to look like Singapore. You finance roads. Barabara itasaidia mtu nini hapa kama watoto hawaendi shule kupanga mambo ya kesho? Kama mtu atakufa sasa hivi sababu ya SHA, barabara itakuja kumsaidia na nini hapa mbele? So let's be practical. What are our priorities? Kama ungeimplement ile agenda ya 2022 yenye uliahidi wa Kenya, sisi hata Singapore si ya maana. Na kama ungetaka kubadilisha Kenya ikae Singapore, you don't have to tell us. You do these things, it works. Alafu nakuja kutuambia baada ya hiyo kitu imefanyika, useme I have now changed Kenya to Singapore. People will see with their naked eyes. When you keep on telling the country about Singapore today, tomorrow you talk about Singapore, the other day about Singapore, then that thing is politics. Unataka sisi tukae na hiyo narrative kwa vichwa zetu eti Ruto atabadilisha Kenya ikae kama Singapore. So aje tumpatie nafasi ingine ya uongozi. Hiyo ni politics. If you wanted Kenya to change to Singapore and you were sincere, you could not be speaking all these stories about Singapore day in, day out. The journey to Singapore has started today. Which today? That is a political process you are explaining us, ndio hiyo kitu ituingie kwa kichwa that there is every reason for us to support William Ruto for him to change the country into Singapore. Those are lies. I can tell you Kenyans, na nimewaambia mimi kama Andrew Che, wengine hapo mtaingia hapo mcomment vitu zenyu, lakini nimewaambia ukweli wa maneno. Hii ni trap ya kutuingiza stories za re-election ya 2027. Nothing about Singapore. Na nimewaambia mapema.
In the typical fashion of the man appearing in this photo, the narrative he's been spinning for the last few weeks is resulting in a real scam. So now there's going to be some new fund that is not in the constitution that is going to be collecting more money that has been in our budget. And the purpose of this fund is to collect money for infrastructure building. If you remember my video on building infrastructure, is a reason why corrupt politicians build a lot of infrastructure, and it's not usually to develop the country. Development can be a scam. And where this money is supposed to come from is from privatization of Kenya's assets. And obviously, this is more money than our budget, so some of that money is going to come from us in other ways. So be prepared for more taxes. To be honest, this disappoints me very much. I think it's really sad. And the people who actually believe in this narrative, I don't know. I don't know what to think of you if you believe in such things. It is actually really sad that it's sad that this can happen. Like, who's going to control the funds? You know, those other funds are in the constitution and there's a clear procedure. This one has just been invented. Like, the procedure might be very loose. So, who's to say how the budgets will be utilized or oversighted? I think it's really sad, to be honest. Like, ile tu ya ukweli. Just as a footnote, yeah, there was some debate going on on a video I did yesterday on whether we need affordable housing. And how to judge whether we need affordable housing is, if there was no affordable housing tomorrow, would people's life become worse? Would people have any difficulty living if there was no affordable housing tomorrow? If the answer is no, you don't really need it. Just like people need food. If people stop eating tomorrow, they will starve, some will get sick, some will die. So, do we need affordable housing? Do we need what this guy is
Every Kenyan taxpayer owes 2.6 million in debt. So tell us, Mr. President, how shall Kenya become a Singapore with a national debt of 10.44 trillion Kenya shillings? Ni aje wase? Kenya's economy produces 15 trillion every year, yet 70% of that, which is 10.4 trillion, goes to paying debt. Not development, not housing, not education, not even healthcare. Kenya has about 58 million people. That means each Kenyan holds a debt of 180,000 Kenya shillings, meaning a family of five has a debt of 900,000, almost a million shillings. And remember, not everyone pays taxes. For example, babies, students, and the millions and millions of unemployed Kenyans don't pay taxes. And by your government statistics, Kenya has fewer than 4 million active taxpayers. So, when you divide the debt of 10.4 trillion by the number of taxpayers, each taxpayer carries a debt of 2.6 million Kenya shillings. This debt crisis is not about a computer error. It's about the misuse of public borrowing. Because Kenya suffers from unfinished projects, corruption, where 2 billion is lost every day, remember? And the borrowing that does not create wealth. If the 10.4 trillion was put into good use, it could build 80,000 classrooms or 650 level 4 hospitals, or even pay universal healthcare for every Kenyan for the next 10 years. So, Mr. President, why are we still borrowing if our 15 years of borrowing has not created wealth for Kenyans? And is the Singapore dream a real plan or a slogan in the bottom-up transformation agenda? Over to you, Mr. President. Will it be Singapore or Singapore? Tafakari ya Kabala.
It is very sad to see National Infrastructure Fund illegally removes constitutional safeguards and places use of those funds in the hands of one person, that is the president. Ambapo hiyo pesa itatumika kubribe And a lot of looting is going to happen. Wakenya, tuliambiwa hii ni serikali ya hustler. Hustlers, mama mboga na watu wa bodaboda. Tukaambiwa serikali ni bottom up. Inaanza chini ikienda juu. It is true, it is bottom up. Everything it is bottom up. Waibe huku chini wajitajirishe wao. Leo kuna cabinet secretary meetings where they are going to form infrastructure fund. Sijui kama watatumia hii National Infrastructure Fund ama Ruto is going to use his means of looting. By the way, kama kuna mtu mzuri, president mzuri tushaimpata wa kutenga, wanakuweka. Na kila mwaka akija, kila katika speech yake akikaa akiongea, ye huwa ametenga tu. Ye ametenga. After being voted 3 years ago, right now only 17 months to the next election is when we are starting the journey of Singapore. Umenielewa? When they want to loot, they come with the journey of Singapore, Malaysia, China, how it looks like. Uhuru alikuja na the same laptop za bure zikachukua 22 billion, nini zikaenda, BBI ikachukua pesa. Uhuru looted a lot. Na Ruto naye is doing more than Uhuru. So today the cabinet secretaries are sitting down to see how they are going to start a national infrastructure fund, which is going to start with 5 trillion. 5 trillion worth of developments. Safari ya kwenda Kanaani imeanza, inaanza leo. Within 17 months before we go to the election, we are going to have a new Singapore. A Singapore which has buildings, roads, tutamaliza njaa na umaskini. Sasa wewe mama ambao umefunga biashara yako, maduka mengi yamefungwa. Kuna watu leo wanalala, yani watu wana struggle, hawana pesa, hakuna kitu chochote. Tumeelewana? Sasa wewe kama umefunga biashara yako, hauna pesa, mama mboga ambao uliambiwa utatumia wifi mpaka kwa barabara utakuwa nayo. Wewe bodaboda ambaye uliambiwa utakuwa ulipii wifi, utapata free wifi. Taa zenyewe za barabarani hatuna, tuangoja wifi ya free ile tuliambiwa na Ruto. Umenielewa? Sasa kaa saa hizi usijali Ruto leo, na wale ma CS wetu wako kule ndani ya government, wale ma drug peddlers, hawa macartel wengine wa politicals, hawa wengine wako huko ndani. Umenielewa? Pale tuko na ma CS wote ni cartels. Kuna wale cartel wa mafuta, kuna wale wa mahindi, kuna wale wa Mwea rice, kuna wale wa kuchukua mafuta Turkana, kuna wa dhahabu, tuna drug peddlers hapo ndani ambao ni wawili, tuna mwingine. Umenielewa? All of those cartels, we call them politicians and we call them businessmen, we call them leaders. All of those leaders, they are going to sit down today and they are going to create a Singapore, a new Singapore in 17 months before we go to the elections. So Wakenya, musiwe na matatizo. Ruto amesema leo hataki mchezo na is not joking. Is going to create another Singapore. Singapore was created and was built and infrastructure and everything. And it took 25 good years. Close to 30 years to bring Singapore before the prime minister died. And that job iliendelea mpaka leo. But all of that work, do you see the way Singapore it is, the success and everything, Ruto will give it to us in 17 months. Umeelewa? Huyo ndo anaitwa Kasongo. Mzee wa kupromise. Anaweza kukupromise atakufufulia babako na asubuhi ukiamka ukamkuta amekaa chini. Kesho atakupromise akwambie nitakufufulia mamako kesho. I'm not joking. I'm the angel. I can talk to Angel Gabriel, I can talk to Firaun, I can talk to everyone. So when Ruto says it, I don't know. You believe it. And it depends on you because unaambiwa when you want to achieve a dream, you need to start believing in it. He believed it. He walked in it that he's the best liar, that he's the lying sycophant. Umenielewa? And he started believing in his lies. And when he believes in his lie and made them a faith and they stuck on him, that is how he can come to you and convince you that he's going to make another Singapore in 17 months. Tumeelewa? So my friend, no matter what you do in this planet, you have to believe in it. So you see our president, the lying president, always planning, kutenga, allocation, everything. He believed in it.
And that is why he's so confidently standing and telling you, "I'm going to build a Singapore in 17 months." So today they are starting a journey of 5 trillion. 5 trillion for the development, $1.6 million for the health system. Let's see how much Aden Duale will scoop for his friend president. Tumeelewana? Guys, here we go. Singapore, here we come. 17 months, we are going to have a Singapore, a development that has never been witnessed in West and Central Africa. Welcome to Kenya, where the president allocates lies on the day broad light. Dreaming. Let's continue dreaming.
William Ruto, Hustler Fund ilienda wapi? Dynasty versus Hustlers ilienda wapi? Watu wa mama mboga, watu ya bodaboda, watu ya makanga, dereva ya matatu, watu yote ya Hustler ilienda wapi? Wapi ile ilikuwa inaitwa manifesto ya UDA? Manifesto ilienda wapi? Imezikwa katika kaburi la sahau. Hii ndio maana William Ruto hautaki kuongelea vitu za 2022. Sasa umekuja na narrative ingine. Vile ulianza siasa 2022 ndio umeanza siasa ya 2027. Sasa tena umekuja umeanza kudanganya Wakenya ati oh, Singapore, Kenya inataka kuwa kama Singapore. Sijui ati saa hii ni siasa ya 2027. Wakenya, nataka niambie Kenyans, I just want to listen to me keenly. Hii ni siasa imeanza ya 2027, vile siasa ilianza 2022. Ati Hustler versus Dynasty, ati wa mama mboga, watu ya bodaboda, watu sijui nini. Hii ni vipindi Viswahili propaganda. Ati Singapore, Kenya ikuwe kama Singapore. Wajinga waliisha Kenya. And I just want to be very straightforward that coming 2027, we will have a leader who listens to the people of Kenya, who feels the pain of the people of Kenya, and who is ready to move Kenya forward. Hii Viswahili ya 2022 ndio tumeona imeanza saa hii ati Kenya itakuja kuwa kama Singapore. Mi nataka kuambia Wakenya, if you elect William Ruto 2027, wacha hivi mnalia saa hii, mutalia 10 times yenye mnalia saa hii. Kwa nini nimesema hivyo? Hauwezi kaa na cabinet, hauwezi kaa mahali ati mupangie wengine, mupangie Wakenya vile Kenya itakuwa. We will not accept. As Kenyans, we are intelligent. As Kenyans, we are informed. As Kenyans, we are structured. We know when someone is lying and when someone is saying the truth. Hii mambo ya Singapore, hebu niulize swali Wakenya. Kama mambo ya health sectors imekuwa na shida kubwa hivi Kenya yetu, mambo ya health sector, mambo ya SHA, wagonjwa hawatibiwi kwa mahospitali, watu wanaumia. Mambo ya education ndio hiyo, watu wanalia kila pahali. Mambo ya uchumi, uchumi imesorota, uchumi wa Kenya wanaumia. Kenyans kwa ground hakuna pesa. Wanabiashara they are crying, taxes ziko juu. Sasa hamjasort hiyo maneno. Sasa hivi mnaanza kutuambia mambo ya Singapore, ati Kenya ikuwe kama Singapore. As I've seen some elected leaders of member of parliament, wengine kama ule mama kutoka huko Thika, huyu wa member of parliament anasimama anasema, uza vitu zote za Kenya, uza kila kitu ya Kenya, ututengenezee highway, ututengenezee sijui expressway. Mi nataka kuuliza Wakenya, hata leaders 2027 waende nyumbani, because mtu amejipata mahali hafai kukua, hajui ni kwa nini ako hapo. Badala ya kutetea Wakenya, wewe unaongea tu kwa sababu umekuwa na mdomo ya kuongea. We will not accept Kenyans ipelekwe kwa mto, Kenyans iangushwe. We will not accept our country i go down. Na sisi tuko.
Lazima tupiganie Kenya yetu. Wapi watu kama wale walikuwa wanapigania Kenya yetu? Msisahau kuna watu walipigania Kenya yetu mpaka tukapata mahali iko saa hii. We will not sit down tuone Kenya ikiharibika na sisi tukae. Sisi tunataka kukaa gangari, tuambie Wakenya wetu, siasa ya 2022 mkuwe makini, msiingie box ya Kenya Kwanza government, kwa sababu wametafuta kitu ya kuingia kwa box yao. Hawawezi tangaza mambo ya Hustler Fund, hawawezi tangaza mambo ya Hustler versus Dynasty, hawawezi endesha mambo ya mama mboga, hawawezi sema mambo ya bodaboda, hawawezi sema mambo ya mtu ya kinyozi, mambo ya mtu ya makanga. They are not talking that one because hiyo waliona walidanganya Wakenya, walichanganya wakaingia box yao. Sasa hawezi kuja na hiyo Kiswahili sasa. Sasa ni Singapore Kenya, sijui Kenya ikuwe kama Singapore. Hey, William Ruto, hapo umejaribu, lakini sisi tunataka kuambia Wakenya hiyo ni uongo mtupu. Hakuna Kenya itakuwa kama Singapore, na tuko nyuma sana ya kufikia Singapore mahali iko. Ili Kenya ikuwe kama Singapore ni kama miaka 40 ama miaka 50. Hii ni Kiswahili propaganda porojo ya kudanganya Wakenya tena venye ulidanganya 2022. So we will not accept Wakenya wadanganywe tena waingie kwa boxi. Nataka Wakenya mshare hii kitu. Share everywhere. Share ifikie mpaka ule mama ako kwa kijiji. Share ifikie ile mtu anakunywa chai kwa hoteli. Share hii kitu ifikie watu wakuwa kwa soko ili waelewe coming 2027 we have a leader who can take Kenya forward, sio wale wa kuvuta Kenya nyuma na kujaza pesa katika mifuko zao.